Leo tumepata bahati mkuu wa wilaya, lakini wengi hatumfahamu. Kwa nafikiri tumepata nafasi pia ya kumfahamu leo. Basi naomba ana mawili matatu kutusalimia tu, kwa naomba tumsikilize.
Kwenda huko. Na wengi si mlisoma hapa kabla ya kwenda A level na chuo.
Ndio.
Kwa mfano nani? Ulisoma shule gani?
Sange hapa hapa, nikaenda Tukuyu.
Sange hapa hapa.
Ndio.
Ukaenda Tukuyu
Niko na muda mzee.
na Tukuyu ukaenda chuo kikuu.
Ndio.
Hongera. Mimi niwaambie kwamba mambo mengi yanawezekana. Mambo mengi huwa hatutanii. Mambo mengi tunafanya kweli. Na sasa mlivyotoka nyinyi kutoka Sange miaka ile ambapo tumeanzisha shule hizi mwaka 2006, na sasa mnakuta hali tofauti. Mama anachaji simu mwaka 2006 wakati mnasoma hapa mwalimu alikuwa anachaji simu. Acha kabisa, tunafanya kweli kweli. Umeona? Sasa sio tuna nani? Na mnapokuja sasa kwenye field kabisa kuja kufundisha wanafunzi na kadhalika na jamii kwa ujumla, iambieni tuna mabadiliko makubwa sana kutoka tulikotoka mpaka tunakokwenda na mpaka tulipofikia. Mabadiliko makubwa yatakuwepo na yapo. Watoto waache mzaha kwenye kujifunza. Serikali inahangaika usiku na mchana kuhakikisha mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia yanapatikana, yanakuwa mazuri, ili elimu itolewe iwakomboe. Sasa hivi tayari tunategemea kuwa na walimu zao letu wenyewe kutoka Sange wanarudi, bila shaka na shule nyingine na nyingine na nyingine na nchi nzima kwa ujumla, tunapata jamii ambayo inaelimika. Na mimi nimechoma mafuta kutoka huko makao makuu kuja kwenu, kuna kitu kinaendelea, sio bure kuja kuwasalimia. Kwanza nimepata bahati kama alivyosema mwalimu ya kuonana na nyie. Tunataka tufanye maendeleo kwa haraka ili mazingira yawe mazuri. Lakini mimi niwapongeze sana sana, hasa walimu, wanafunzi, kwa maamuzi yenu ya kuamua kwenda kusoma walimu. Kwa hiyo tuna encourage walimu au kupata taaluma za elimu ili kuja kupata wataalamu kama nyinyi. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa maamuzi yenu hayo. Tayari tunao wataalamu wanaweza kutusaidia. Na katika yenyewe pia ingekuwa ni mapema tu encourage watoto wetu sasa, au watu wanaokuja kwenye nani hii, wasome basi masomo ya sayansi ambayo sasa hivi yanaonekana kuwa gap kubwa kuanzia walimu mpaka vyuo vikuu. Walimu vijana wa sayansi hatunao, wamepungua. Kwa hiyo tuna encourage tunasoma sasa, mwisho na phase out tunakuwa na wanasayansi wengi, kwa sababu tunakimbilia viwanda, hao ndio wanaohitajika baadaye kwa wingi zaidi. Lakini hata walimu mliopo ninawapongeza pia, ufaulu wenu sio mbaya, lakini natakiwa muongeze nguvu zaidi. Vijana wetu wafaulu kwa level au kwa kiasi kikubwa, kwa wastani mkubwa zaidi kutoka sasa walipo. Nimeeleza mko wastani wa D, basi ongezeni ufaulu zaidi. Mazingira ya Sange ni mazuri, ya mazuri, yana attract kujifunza, kufundisha, kufanya nini. Na sisi kama watu wa ulinzi na usalama wenu kuhakikisha kwamba mnakaa salama. Yale matisho matisho mengine msijihusishe sana. Yale ya lamba lamba sijui nini, yale msijinvolve nyinyi. Mkishafika chuo kikuu mmerudi huku, ni jamii ambayo imebadilika, mmeona wenzenu wanavyoishi, mmeona wenzenu wanavyofanya nini, yale yawabadilishe mpaka kwenye kuishi maisha yenu ya kawaida huku manyumbani na jamii ya huku. Kwa hiyo muivute jamii Elimu yenu ije kwenu, sio nyie mvutike na jamii. Mambo mengine madogo madogo, mashamba na nini, ni mahusiano ya kawaida, mnaweza mkaendelea kufanya shughuli zenu.